Gatwiri Mem, and our candidate, best candidate of 2019, 79. Kindly, na Mwai and Mrs. In CRE, Winrose Nyambura Ngocho. In home science, with okay, a B plus of 71. Ruth Margaret.
Ningependa pia kutangaza ya kwamba leo serikali ya Kenya, kwa sababu tunatambua umuhimu wa Technical Training College na tunajua ya kwamba taaluma ya ufundi na teknolojia ni muhimu kwa vijana wetu, serikali imetoa shilingi bilioni 1 leo ya kukamilisha Technical Training Colleges 30 katika sehemu nyingi za Kenya, zikiwemo ama ikiwemo college yenu ya Lang'ata hapa. Na hiyo itatoa nafasi, mbali na zile colleges zingine tumejenga, itatoa nafasi kwa vijana maelfu ama mamia ya maelfu katika taifa letu la Kenya kuwa na nafasi ya kujipatia ufundi na teknolojia ili waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Mimi nataka watu wa Lang'ata na wanisikize. Hii college tunajenga hapa, mbali na zile zingine tatu tumejenga hapa Nairobi, wale vijana wataingia katika college hii kuanzia, God willing, end of this year or early next year. Tumeweka mpango tayari kwamba kila kijana ambaye atakuja kusoma college hii na zile zingine ziko Kenya, tumepanga ya kwamba tutawapatia basari. Kila kijana ambaye atakuja kusoma hapa atapatiwa basari ya 30,000 kila mwaka, na vile vile watapata mkopo ya Higher Education Loans Board ya shilingi 40,000 kila mwaka, ili vijana hapa Lang'ata, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna vijana wengi wazazi wao hawana uwezo. Ni kweli ama si kweli? Tunajua ya kwamba kuna vijana wengi wazazi wao hawana uwezo, na ndio tumeweka mpango huo, wapatiwe basari, wapatiwe loan, wasome ili waweze kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia, tuwajumuishe katika utendakazi katika taifa letu la Kenya.
We must have a balanced debate. It cannot be about leaders and positions only. It must be about ordinary people, their challenges, their opportunities, their economy, and their future. We must have a balanced debate. Wakati tunaongea vile tunapanga vile kutakuwa na position hii na position ile, lazima tupange vile pesa itaingia kwa mfuko ya mwananchi kwanza, ndio hii mambo ingine yote itakuwa sawa sawa. Viongozi ni wachache, wananchi ni mamilioni. Wale wananchi tukitatua matatizo yao, matatizo ya uongozi itapungua. If we sort out the challenges of ordinary citizens, we will automatically sort out the challenges of leadership. Because people who are not empowered are much more difficult to lead than people who are empowered. We must find a mechanism to empower the people of Kenya so that we can reduce the challenges of leadership in our nation. Na katika mjadala huu tusiweke chuki, tusiweke ugomvi, tusiingize ukabila, tuongee kama Wakenya, kwa sababu taifa hii ni taifa letu sisi wote. Hakuna mtu mgeni, hakuna mtu refugee, sisi wote ni Wakenya. So tuongee na heshima, tuongee na taratibu, tuongee na kiasi, tukiheshimiana. Hakuna ya lazima, kila mtu atoe maoni yake. Na maoni, hakuna maoni superior kuliko maoni ingine. Kama wewe ni kiongozi uko na maoni, mtu ya bodaboda pia ako na maoni, na mtu ya kuuza mama mboga pia ako na maoni.
Na hata ile mtu ya kiosk ako pia na maoni. Na maoni, hakuna maoni ni bora kuliko ya mwingine. Sisi wote ni Wakenya. Ama ni aje? Tuko pamoja?
Mumesikia kwamba BBI inakuja hapa Nairobi tarehe 26 mwezi wa Februari. Sasa lazima Nairobi tuanze kujadiliana mambo ya hii BBI. Hii lazima tuongee. Niseme ama nisiseme? Hii dunia vile mnaiona inabadilika. Huyu Ronaldo ni mjumbe kule Umoja, mnaona rika yake. Huyu Theuri ni mjumbe kule Embakasi West, mnaona rika yake. Jenerali mnaona rika yake. Wazee wale ambao nasikia waliangushwa na kina Jaguar, wazee wale waliangushwa na kina Kiarie, nasikia wakisema leo tuondoe kaunti ya Nairobi. Nairobi mnasema tuondoe kaunti? Mnasema mubomoe kaunti yenu? Wengine wanafikiria kwamba vile fisi huwa naona mtu akitembea mkono inaning'inia, ati hiyo mkono itaanguka wakule. Wewe kama hukuchaguliwa na raia, wewe tulia kidogo, wale walichaguliwa waanze kuchora njia ya Nairobi. Sasa namna hii, we know that every person in Kenya is benefiting from the fruits of devolution. The people of Nairobi are no exception. Kwa hivyo wewe Dennis Waweru, hiyo mambo ya kutuambia kwamba utaenda kubuni kamati bonoko ya kusimamia hii Nairobi, hiyo tumekataa. Wa Nairobi mnataka kamati bonoko hapa Nairobi?
BBI is here with us. That's a reality. Tuko nayo. Na kile kilicho na mwanzo kiko na nini? Na mwisho. Sisi tungeomba, mimi maoni yangu, ikifika mwisho wa mwaka huu, hii maneno ya BBI ikuwe iko nyuma yetu, tumemalizana nayo. Ndio tuende kazi ingine. Ya muhimu, hakuna kitu tumekataa. Mimi yangu nasema mambo matatu. Ya kwanza, hatutakula BBI. Baada ya kuambiwa story ya BBI, tunataka chakula, tunataka kazi, tunataka kahawa, tunataka majani chai, tunataka maziwa. Si namna hiyo? Kwa hivyo tupatie story, lakini kwanza tengeneza uchumi yetu, tulitutilia kwa mudu. Si namna hiyo? Story leta yote, yote leta story. Lakini kama tuko tumbo haina kitu, tutakusikiliza kweli? Kwa hivyo tutengenezewe maziwa yetu, tuache kulipwa shilingi 17. Si namna hiyo? Kahawa tunaona bei imeenda chini. Majani chai bonus ndio hiyo. Sasa nyinyi wazazi kama hamna hizo vitu, hawa watoto mtawalipia school fees na BBI? Yule atakuwa rais wa Kenya, umuite rais, umuite mzee wa Kema, umuite prime minister, umuite hata principal, umuite hata baba, lazima achaguliwe na wananchi wa Kenya direct. That is our minimum irreducible. Hakuna mkato mkato. Yule ambaye atatawala hii Kenya ni yule atashinda. Mwenye kushindwa hana nafasi kwa serikali. Nafasi yake ni kwa upinzani. So kama kuna mtu ako na ndoto ya kwamba ataleta kila mtu, hata ukishindwa unaambiwa kaa hapo ukue kwa serikali, hapana. Kwa sababu tunahitaji serikali na tunahitaji upinzani. Na kazi ya upinzani ni kukosoa serikali. Na kwa sababu hii nchi tuko na watu wako na ugonjwa kwamba wakishindwa hakuna siku washakubali kushindwa. Mtu akishindwa ajue kazi yake ni ya upinzani, sio kwa serikali.
Nawaambia nyinyi mko na bahati na kuwa kiongozi jenerali ambaye anajali maslahi ya vijana na kina mama na watu ambao waliwachwa nyuma. Siasa yetu wakati huu ni kuinua mama, ni kuinua vijana, ni kuinua jamii. Hiyo ndio BBI yetu. Hii ingine hatuna haja na yeye.
BBI ilikuja ikalaunchiwa hapa Lang'ata Bomas, na ripoti ya BBI ikalaunchiwa na Haji, ule chairman wa task force. Na sisi tunasema ile BBI ambayo ililaunchiwa hapa Bomas, sisi tunasema hatuna shida nayo, kwa sababu hiyo BBI ilikuwa naongea mambo ya mwananchi, haikuwa naongea kuhusu mambo ya kuongeza positions ya wanasiasa. Na ndio maana kama kiongozi hapa Lang'ata na vile wananchi wanasema hapa Lang'ata, Mambo ya BBI, tunataka BBI ambayo inaongea kuhusu mambo ya wanabodaboda. Hawa wanabodaboda ambao hawana pikipiki zao watapataje pikipiki zao? Na wenye wako na pikipiki, hiyo pikipiki itagrow aje ikuwe ka Probox? Si ni kweli? Wale wa mama wa mboga watasaidika aje? Tunataka BBI ambayo inaongeza pesa kwa mfuko ya mwananchi, si ya kuongeza position ya wanasiasa. Na sisi tunasema BBI hatuna shida naye, walete copies tusome tuelewe. Ama ni aje? Walete copies tusome tuelewe. Ile BBI ambayo inaenda kuongeza position, sijui regional government, sijui executive prime minister, hatukuona hapa Bomas hizo mambo ambayo wanasema. Sisi tunataka BBI ambayo inaongea mambo ya mboga, mambo ya boda, mambo ya car wash, mambo ya garage, mambo ya mwananchi. Vile hao vijana ambao wamegraduate katika university wataweza kupata kazi. Wale ambao wamegraduate katika technical institute wataweza kupata kazi. Mambo ya vijana. Wangapi wanasema mambo tunataka BBI ya mwananchi? Si ni kweli? Na walete BBI. Na nataka niseme hivi, wanasiasa wasihijack mambo ya BBI. Ati sasa tunaona mwanasiasa mwingine anasema, oh, msipange kama mkuji kwa mkutano yetu, mkutano yenu sio ya BBI. Sisi tunataka hizo documents, tutafanya mikutano hata katika kila ward ya kueducate wananchi na tusome pamoja. Hiyo ndio BBI tunataka.
Serikali ya Jubilee. Kuna wakati nilikuwa nasikia tunasema ati tunataka mambo ya manufacturing, nikasikia tukisema tunataka housing, alafu ingine gani ulisikia? Health, alafu kasikia ingine gani? Food security. Hii maneno ilienda wapi? Tuliangukia wapi? Mimi nataka turudie hiyo maneno. Kwa sababu hata tukiongea maneno ya BBI ni mzuri, mtakuja na mtoe maoni, lakini kama if we do not go for the right things, the things that make jobs for these people. These guys, by the way, clap for yourselves. 8 to the university is a great feat. My only worry, mkimaliza, if you don't create jobs and you are the leaders, mtaenda wapi? Tena mtaanza kuzura hapa na mmesoma. So to me, it's a challenge to us leaders. Let us get serious. Let us start doing what? Creating jobs.
Haya, makofi tukimkaribisha na tafadhali.
Yes, good man.
Your Excellency, this is the technical training college we are doing for this institution for the government. It is on a 3-acre piece of land. It's intact, and then it's basically composed of workshops, classrooms.
Oh, you should have done something first.
Hey boss, unanilalia.
See.
Wazazi, tunafurahia kuwa na Lang'ata Technical. Hii kushinda hayo yakaja na ikawa sasa tutakuwa na Lang'ata Technical. Kwa hivyo tukapata mtoto ambaye members, inua mkono pahali huko. BOM members pahali huko, inua mkono. Hamjambo tena. Jina langu ni Rose Githinji.
Officials, the other government officials, the Board of Governors of Kenya, our distinguished guests, including the Chief Architect of Ministry of Public Works, officials.